Samani dada. Samani mrembo, naitwa Mr. Lawrence. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Moi.
Jina lako zuri sana.
Asante, nashukuru.
Nilikuwa na maongezi na wewe. Kuna kitu nataka nikwambie kutoka moyoni mwangu. Moi, nimetokea kukupenda sana. Japo ni mara yangu ya kwanza, ila nimetokea kukupenda Moi.
Nashukuru. Unajua nawezaje kukuamini kwa haraka sana? Ingawa tumekutana barabarani pale.
Hilo Moi, usiwe na wasiwasi nalo. Mimi ni mtu makini, wewe niamini.
Kuamini.
Niamini kwa hilo.
Una hakika?
Yeah.
Unajua mimi mwenyewe pia niko katika, yaani nahitaji kuwa na mahusiano au nahitaji kuwa na mwanaume, lakini kitu kimoja naomba nikusisitizie kitu hichi.
Moja.
Nahitaji mwanaume mkweli.
Kwa hilo hapo umepata, usiwe na wasiwasi.
Narudia, nahitaji mwanaume
Mkweli.
mkweli.
Mimi ni mkweli sana. Moi.
Nashukuru kama uko hivyo basi.
Okay.
Andika namba yangu.
Yaani kama mwenye namba ingekuwa vizuri zaidi.
Okay, sambaya. Basi dadangu nikwambie. Jana natoka huko kwenye mizunguko yangu. Kuna kijana nikakutana naye. Alinitajia jina lake Mr. Lawrence.
Naona mambo matamu, nika vizuri.
Vizuri mpe michapo sasa.
Nisikilize.
Hela kupenda umbea wewe sasa.
Halo.
Basi cheleweshe muda. Dada samani. Dada samani, naitwa Mr. Lawrence. Mwambie naitwa Moi. Dada mimi nimetukia kumpenda. Sijui vikaenda vikarudi hivi na hivi. Nahitaji namba yako. Sasa nikaanza kujifanya kama vile sitaki, unajua sitaki nataka. Utanipendaje ghafla hivi tukutana barabarani sijui hivi na hivi, usijali mimi ni hivi mtu mzuri hivi na hivi. Ameshika msimu huo, hiki cha kwangu ningekika kwanza kwa pale hapa. Nikakificha kwanza. Sasa naanzaje kujionyesha kwamba mimi ni walia chini?
Ndo hapo.
Anaonekana kwanza ni yuko smart, ni mtu ambaye ana hela zake anavyoonekana, unajua. Basi mtoto wa kike nikasema lete simu kuandikie namba. Twi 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 save Moi. Oh, nashukuru, sijali nitakucheki. Kwa hapa ndugu yako nasubiria kuchekiwa na isubiria hiyo mikuku, michips dadangu, utakula mikuku mwaka huu mpaka uchoke.
Hey, na nitazidi kunenepa.
Yaani wewe usubirie unacheka, usubirie mikuku out kama zote.
Eh?
Oho.
Hey.
Na Mchuna usimuache.
Tena haswa.
Yaani naanzaje?
Yaani wanangu leo hapa atakatoka tena 20,000 hapa.
Mwanangu yani. Manchako vipi? Mama, mbona ondoka eh?
Unazingua mwanangu manchafu.
Sasa tukata kwenye hela.
Oa, tunakata hela yule.
Msituzingue.
Usizingue, wewe una kifafa kuja kazi.
Si kaniona yule.
Manchafu vipi manchafu bwana tunataka tukufahamu wetu.
Mama mama. Oh, anye mbona vurugu huko wanangu? Kauta nini wewe?
Huyu. Wewe pata kazi ni haraka bwana. Oya mali hapa, chukua mali hapa, chukua mali.
Oa wewe Kambwesho, chupa hii hapa hii.
Chukua mali hiyo.
Usha upate mwenyewe.
Kausha, kausha.
Mr. Lawrence. Mr. Lawrence.
Oya, jazeni jazeni basi mali hiyo.
Moi. Samahani Moi. Najua sikuwa mkweli kwako.
Hivi unakumbuka mara ya kwanza wakati tunakutana nilikwambia nahitaji mwanaume wa design gani?
Uliniambia unahitaji mwanaume mkweli, ila nisamehe.
Sikiliza. Kwa hiyo ni mkweli. Eh? Kumbe sio unaitwa manini, sio Manchaka, sio manini huko. Oh, mimi Mr. Lawrence, sio hivi. Ile simu sio ulikuwa umeazima. Kwa nini umeniongopea? Eh?
Nilikuwa sina jinsi ya kukupata wewe, inabidi niongope ili niwe na wewe.
Yaani sio nikuhitaji, nikuhitaji. Hebu niambie basi jina lako la ukweli. Usinishike, usinishike.
Hapana Moi.
Wewe naomba unisikilize. Hii ni mara ya kwanza na ya mwisho. Popote utakaponiona. Yaani usiniite.
Moi.
Nataka unijue rangi yangu halisi ni nani. Basi nifuate.
Hapana Moi.
We, we.
Moi.